Natoa wiki 3 wenye mifugo yao wote waweze kuiondoa katika bonde la Ihefu. Tena hii kwa hiari, licha ya operation inaendelea, lakini wenye mifugo yao ambao imeingia kabisa katika lile bonde la Ihefu, ndani ya wiki 3 waiondoe kwa hiari yao wenyewe. Wakati huko operation inafanyaje? Inaendelea. Baada ya wiki 3 mawaziri tutapokutana hapa, inawezekana tukawa na maamuzi mengine magumu ambayo wengine tutasimamia kabisa moja kwa moja sheria inasemaje yule, kwa sababu sisi hapa ni uharibifu wa wetland, uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo tutawatreat watu hao kwa mujibu wa sheria ya mazingira kwamba ni waharibifu wa vyanzo vya maji. Tusipofanya maamuzi magumu, kuamua sasa tunafanya maamuzi magumu, Ihefu inakufa, lakini bwawa la Nyerere liko mashakani, hata likikamilika halitojaa maji. Lakini sio bwawa la Nyerere, ule mto Ruaha definitely, kwa sababu chanzo chake kinatoka hapa Kidatu, ambayo yote huko kuna mifumo ya utengenezaji wa umeme wa maji. Yote ndugu zangu, tunakokwenda kwa hii hali niliyoiona hapa, kila kitu kinaenda kuharibika.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru kwanza kwa ujio wako. Tunakushukuru kwa sababu ni waziri ambao umefika mpaka eneo la tukio. Tumetembea kwenye ndege, umeona mifugo iliyo mingi. Tulikuwa tunaruka kilomita 300 kwa saa na eneo lote limekuwa na mifugo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani ng'ombe ni wengi ndani ya hifadhi kuliko hata wanyama namna wanavyoonekana.
Changamoto zinazokabili hifadhi ya Ruaha, mifugo ni namba moja inayokabili kuliko poaching. Wanaoua wanyama aidha tembo, tunasema ndio hatari kubwa, ni kidogo kuliko tatizo la mifugo katika eneo hili. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ni kwamba eneo la Ihefu, huyo mfugaji anavyokwenda akachunga, huyo huyo pia anakuwa mharibifu wa kuwinda wanyama, kwa sababu wanakokuwa kule ni ndani sana. Hatufikirii kwamba, fikiria kwamba anapata wapi chakula. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba akiona dikidiki amepita hapo au swala, lazima amuue, atakuwa ni chakula au mboga. Akienda anaenda na unga, anajua kwamba mboga iko kule ndani.
Kwa hiyo tumekuwa kama tunawakamata, wanalipa fine, lakini baada ya muda wanarudi. Unaona za kuona hata kipindi kwenye operation, lakini bado wanarudi kurudisha. Sasa operation zikiisha, tukimaliza operation ni dhahiri kwamba mifugo hii inarudi hifadhini.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.